Lakini hayo yameonekana baada ya kupambana nao uwanjani. Leo tukiwaacha peke yao watashinda, watashinda kwa halali. Watu wanakuambia oh, unajua CCM itakosa political and social legitimacy, yani eti uhalali wa watu hawa. Yani wamekaa miaka 5 bila ya aibu, bila ya hofu, wanajua wameiba. Leo muwaachie, halafu mseme eti CCM wataona aibu, hawana political legitimacy. Ipi? Lini CCM wamekuwa na political legitimacy kwenye nchi? Lini? Wapi? Lini CCM amekuwa na social legitimacy kwenye nchi hii? Lini? Wapi? Na wanaishi hawaoni aibu, na mashati yao ya kijani na mafulana, hawana chembe ya aibu. Twendeni tukapambane nao, dunia iendelee kuona, dunia iendelee kushuhudia. Ipo siku huijui, siijui, tutaamka kwenye nchi hii, Chama cha Mapinduzi kitakuwa historia, lakini haiwezi kuwa historia kwa kuwa kwenye vyumba vya vyumba vyetu, itatoka kwenye mapambano, uwanja wa mapambano. Twendeni tuwakabili. Tarehe 22 niliwapa na mfano wa Raila. Kuna mwanaume mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga hapo, nimewambia hapo tarehe 22 nilivyokuja, akisema Wakenya wote kesho hakuna kupanda daladala, tutembee na vitambaa vyeupe. Wanatembea na vitambaa vyeupe, hakuna anayepanda daladala, hakuna. Akisema Wakenya Jumatatu ijayo hakuna kwenda makazini, Wakenya wanaitikia. Serikali inaaha, inahangaika. Raila kaumizwa zaidi ya miaka 35 anagombea urais, anapigwa, anaumizwa, watu wake wanaumizwa, wanauawa. Hata siku moja hajawahi kusema sitoshiriki uchaguzi. Raila msaliti, kwamba Raila ni dhaifu, kwamba Raila hajui, sie ndo tunaujua. Na tulivyokwenda kumwomba ushauri mapema mwaka huu, alituambia Raila, msifanye kosa la kuiachia CCM, nendeni mkakae nao, nendeni mkashiriki uchaguzi. Tunarudi tunavimba kwamba sisi tunajua kuliko wengine wote. Uchaguzi huu unafanyika, ndugu zangu, uchaguzi utafanyika na hayuko wa kuuzuia, sio wa ndani ya nchi, sio wa nje ya nchi. Twendeni tukakabiliane nao manyang'au. Bahati mbaya sheria za nchi yetu ziko wazi, haziweki ukomo wala kiwango cha watu wa kwenda kupiga kura kuhalalisha uchaguzi. Sheria za nchi yetu, kwamba leo katika nchi yetu wakijitokeza watumia kumchagua rais 20 wakamchagua Salum Mwalimu, 10 wakamchagua mwingine, 70 zikaharibika. Mimi mwenye kura 20 nitatangazwa kuwa rais. Hatuna sheria. Zipo nchi ambazo ili uchaguzi uwe halali kiwango fulani cha wapiga kura lazima kifikiwe. Hatuna sisi hiyo sheria. Tungekuwa nayo tungeweza kusema tusiende na tujiridhishe tuko wengi wa kuzuia nusu ya walioandikishwa. Hatuna hiyo sheria. Tafsiri yake hata tukisema sisi tusiende, wao wakaenda, uchaguzi utafanyika na utakuwa halali. Tunawaachaje? Yaani tunawaachaje watambe mchana kweupe? Tunawaachaje ili wazunguke mitaani waseme hatujaiba cha mtu, tulishinda kwa halali? Tutabaki tu hey, hatujashiriki. Aliyekwambia lazima wewe ushiriki nani? Watashinda.
Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu, ninawaomba nendeni mkaniamini. Nendeni mkaniamini. Tarehe 29. Nchi hii ina uwezo wa kunyooka. Umasikini wetu wa Tanzania sio wenye baraka za Mungu wala hatujaandikiwa na Mungu. Hapana. Umasikini wetu ni wa kutengenezwa na Chama cha Mapinduzi, ambacho kwa makusudi hakitaki kufanya yanayopaswa kufanywa ili Watanzania tuondokane na umasikini. Kwa makusudi, wala sio bahati mbaya. Na wanajua iwapo Watanzania watakuwa na kipato, wataondokana na umasikini, hawatoweza kututawala. Kwa hiyo njia ni moja, wafanye kuwa masikini, wafanye kuwa dhaifu, tuweze kuwatawala. Tuweze kuwatawala. Tafiti zote zilizofanywa kuhusu Tanzania, za ndani ya nchi na za nje ya nchi, zinasema ili Tanzania iondokane na umasikini, iwekeze kwenye kilimo. Wataalamu wa ndani ya nchi na wataalamu wa nje ya nchi wanasema wekezeni kwenye kilimo. Leo Tanzania ina ardhi iliyo na uwezo wa kilimo bora cha kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia, ameitunuku, ameibariki Tanzania kwa kilimo cha uhakika cha uzalishaji ekari milioni 29. Ndio muelewe, sera za CCM ni za makusudi za kutufanya tuwe masikini ili watutawale. Ekari milioni 29 Mungu alizotujalia kulima Januari mpaka Disemba zipo tu. Ardhi ya asili, maji ya asili kwenye hayo maeneo. Tanzania chini ya serikali ya CCM tunawekeza kwenye kilimo kwenye ekari 940,000 tu, hatujafika hata milioni 1 kati ya ekari milioni 29. Kwenye dunia zinashindana kwenye rasilimali. Ushindani wa dunia uko kwenye rasilimali. Uchumi wa dunia ni rasilimali. Kwenye uchumi dunia inashindana kwenye principle, kanuni inayoitwa comparative advantage kwenye uchumi, kwamba nini Tanzania inaweza ikazalisha kwa wingi kwa gharama nafuu kuliko mataifa mengine. Hicho ndicho nchi huchagua kuzalisha, kwa sababu ukikipeleka kwenye soko la dunia bei yako itakuwa ndogo. Yaani leo kama ilivyo Karatu, mnalima mbaazi, mnalima dengu, mnalima vitunguu. Unadhani kila eneo nchi hii linaweza kulima mbaazi? Hapana. Kwa hiyo tukisema comparative advantage ya ndani ya nchi, tutasema kitunguu kikalimwe Karatu, mbaazi ikalimwe Karatu, kwa sababu tayari kuna mambo ya asili, ardhi yake, udongo wake, hali ya hewa yake inakubali mbaazi na kitunguu. Ukikipeleka kukilima pengine Monduli tu kitakataa. Ukikipeleka ukakilime Simanjiro kitakataa. Kilime Karatu. Kwa dunia inasema ili Tanzania iondokane na umasikini iwekeze kwenye kilimo. Ardhi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Milioni 29 ekari. Sisi kilimo chetu kwenye nchi hii, chukua hiyo Karatu hiyo yote hiyo huko mnakolima lima huko na maeneo mengine ni ekari 940,000, chini ya milioni 1. Kwa tuna ekari milioni 28 nchi hii hazizalishi, zimekaa tu, zimekaa hazizalishi. Yaani kama ni mfanyabiashara una milioni 29 ziko benki, halafu umechukua milioni 1 ndo unazungusha kwenye biashara, 28 umeziweka benki, wewe unakwenda unazichungulia unaondoka, unazichungulia unaondoka, unaridhika na faida ya milioni 1. Unashindwa kujiuliza, nikichukua hii moja nikaongeza na hizi 27 faida yangu itaongezeka mara ngapi? Leo CCM haijali. Wataalamu wanasema Tanzania wekezeni angalau 10% ya bajeti ya taifa kwenye kilimo, muondokane na umasikini. CCM mpaka leo miaka 64 ya uhuru wa nchi hii, CCM inawekeza 4%, hata nusu ya kiwango kinachotakiwa kitaalamu hawajafikisha. Unajiuliza lengo ni nini? Ukiwekeza unazalisha ajira, ukiwekeza una chakula, ukiwekeza utakuwa na chakula, utadhibiti mfumuko wa bei. Hawataki sisi, hawaoni. Sio kwamba hawajui, hawataki, wanajua. Leo angalia malori yanayokwenda Mang'ola, malori yanayokwenda Mang'ola kutoka Kenya, kutoka Uganda, yanayokuja kuchukua kitunguu cha Mang'ola, hisabu ni mangapi? Ni mangapi? Ya Kenya, sio Tanzania. Ya Mkenya anakuja kuchukua kitunguu cha Mang'ola, anakipeleka Kenya, anakisafisha, anakipeleka kiwandani, anapata bidhaa kitunguu nyingine, anasafisha, anaweka kwenye boksi, anapeleka kuuza nje. Ulaya kikipokelewa kitunguu kutoka Kenya, ajira zinazopatikana za vijana wa Kenya, uchumi unaokua ni wa Kenya, viwanda vinavyojengwa ni Kenya. Tanzania hawataki, hawaoni. Juzi nilikuwa Rombo, ninawaambia Rombo, mnajua tani za parachichi mnazozalisha zinazovushwa kwenda Kenya? Hawajui, hawajui. Wakenya wanakwenda Rombo wananunua parachichi wakati likiwa ua, wanahesabu maua kwenye mti wa mparachichi, anakulipa hizo pesa zako. Ua analisubiri parachichi likomae. Mamia ya malori kutoka Kenya, vijana wa Kenya wanavuka Rombo, wanachukua parachichi za Rombo za Tanzania wanapeleka Kenya. Nyingine zinakwenda viwandani, zinazalishwa bidhaa zinazotokana na parachichi, nyingine zinaoshwa, zinawekwa kwenye vifungashio vizuri, zinapelekwa Ulaya, parachichi iliyotoka Kenya. Rombo umasikini umekithiri pale, umekithiri. Vijana wa Rombo hawana ajira. Mbaazi ya Tanzania leo inavyotakiwa duniani, mbaazi tunayolima wala hatuili sisi ndani, nyingi inapelekwa duniani. Serikali inajua mbaazi inatakiwa duniani, ushindani wa mbaazi duniani ni mkubwa, mahitaji ya mbaazi duniani ni makubwa. Tukiacha soko, watu wa Karatu, watu wa Mbulu, watu wa Magugu watanufaika, watakuwa matajiri. Wao ndo wanajigeuza kuwa madalali. Mbaazi Peleka ghalani, chukua stakabadhi, subiri upangiwe bei. Duniani, kanuni kuu ya uchumi duniani ni demand and supply, period. Hakuna uchawi, hakuna uchawi. Siku moja mwanangu alikuwa ananiambia, baba, bookkeeping ngumu. Nikamwambia wewe akili zako hazijakaa sawa wewe, hebu tukaa nikwambie hapa. Bookkeeping ni debit and credit tu, hakuna kingine. Kama sio debit ni credit. Ni critical thinking kujua ipi ende debit, ipi ende credit, basi. Na ukiiweka kwenye kabati A lazima uipeleke na kwenye kabati B. Mchezo umekwisha, unafunga. Inakuwaje ngumu, inakusumbua mwanangu? Leo duniani ni supply and demand. Demand ya mbaazi ni kubwa duniani, kubwa. Tuna uwezo wa kuamua leo bei ikapangwa na vizuri na watu wakatajirika kwa mbaazi kama yalivyo mafuta. Mafuta yanahitajika duniani, mpende msipende, mtanunua tu. Watu wanakaa tu, nasemaje hapa? Wallahi alazim, leo dola 5. Basi watu wameamua, utake usitake utanunua. Leo mbaazi inahitajika duniani. Dalali wa mbaazi Tanzania, serikali. Lima, hawajali umepata wapi mbegu, hawajali umepata wapi mbolea, hawajali umetumia muda wako vipi, hawajali umeweka nguvu gani. Ukilima tu, ukivuna ni ya kwao. Wakati unalima haiwahusu. Chukua, peleka. Tena ukiwa mbishi OCD, yule ndio yule, boy yule, peleka pale. Wakati wa kulima haiwahusu. Ikishakomaa imevunwa, yeye ndo dalali wa mbaazi duniani. Bei kuwa dalali basi kwa watu wako, waonee huruma watu wako, wapende. Bei nimeambiwa jana, nilikuwa nauliza Babati pale, naambiwa mbaazi saizi mpaka kilo 400, 500, 600. Ukipata bei ya juu ni shilingi 700. Mbaazi sio soko la ndani, soko la nje. Ukiwauliza, manake unajua bei ya dunia. Bei gani ya dunia? Acha mbaazi zako, zilinde, zihifadhi. Wewe ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa mbaazi. Kiherehere cha nini kukimbia sokoni? Hivyo hivyo kahawa ya Tanzania inahitajika duniani. Dalali wa kahawa CCM na serikali yao. Korosho, nilienda kusini nikawaambia, shauri yenu, endeleeni kuamini kwenye Chama cha Mapinduzi. Korosho sio zao la masikini. Korosho sio tunda, maana kwanza hata haijulikani. Korosho ni tunda kiburudisho, sio cha masikini. Nenda stendi hapo, chukua basi lolote lile unaloona hili ndio bora kabisa, kutoka Karatu Dodoma, Karatu Dar es Salaam, ndo luxury VVIP. Panda kama utapewa korosho mule, utapewa karanga na chupa ya maji na soda, hupewi korosho. Panda ndege yoyote, iwe kubwa iwe ndogo, tuone utapewa korosho, utapewa karanga. Nenda Ikulu leo, kaa pale unamsubiri mgeni wako, mwenyeji wako pale Ikulu, uone kama utaletewa karanga, utaletewa korosho. Kote Ikulu ya Marekani, Uingereza, kasri ya mfalme wa Uingereza, kote korosho. Na ndio maana hata siku moja korosho uletewi imejaa sahani kiduchu, ukizihesabu 10, 12. Sio kitu cha masikini, ni kitu cha matajiri. Tanzania korosho yetu ni miongoni mwa inayohitajika duniani. Leo dalali wa korosho CCM, watu wa Lindi, Mtwara masikini. Hawa ndio wakuwaacha hawa. Kwa wetu wataogopa hawa. Yaani kwa wetu hawa tukiwaacha wataogopa. Wasiogopa wananchi wao kwenye mambo ya msingi. Vijana wa Kenya leo, Kenya inawafundisha vijana wao ujanja, inawaeleza fursa zilizoko kwenye nchi jirani. Nendeni Tanzania wamelala.
Ya Rombo, wanachukua korosho ya Lindi, wanakwenda kwao, wanatajirika, wanafungua maviwanda, wanakuwa mamilionea. Sisi ukija Tanzania ukimuuliza kijana utasikia, unajua kijana ni taifa la kesho, tulieni. Serikali haitufanyi tuwe wajanja, inatufanya kuwa mazezeta kila kukicha. Leo angalieni mahoteli haya ya kitalii yaliyoko kwenu. Tafuta vijana wa Kitanzania aliye kwenye uongozi, management, watafute. Ukimkuta Mtanzania anabeba bia na kahawa kukuletea, mkurugenzi wa fedha kama si Mhindi, Mkenya, sales and food and beverage manager kama sio Muhindi, Mkenya. Sasa hivi hata wanaohudumia kahawa nao ni Wakenya. Vijana wa Kitanzania, Mungu ametupa Ngorongoro. Sisi bwana tupo kwenye dunia, Ngorongoro inatusaidiaje? Ametupa Serengeti, sisi Serengeti imetusaidiaje? Ametupa Kilimanjaro, tuna mlima mrefu kuliko yote, imetusaidiaje vijana wa Kitanzania? Mambo haya sio ya bahati mbaya wala sio tuliojaliwa na Mungu, ni mipango madhubuti ya CCM, wafanye masikini, wafanye dhaifu, tuweze kuwatawala. Ndio maana Kenya ukipandisha mkate tu, mkate ukipandisha bei mkate hakukaliki, kwa sababu wameshafundishwa ujanja, wamefundishwa kujitambua. Ndugu zangu wa Karatu, kilimo hiki, kilimo na mimi, na leo bahati mbaya CCM imetufikisha mahala tukikizungumza kilimo tunaona kama tunazungumza jambo fulani hivi lililopitwa na wakati miaka mingi, ushamba wa kiwango cha juu, kwa sababu CCM imetufikirisha hivyo, imetufikisha hapo tuone kilimo ni shughuli fulani ya kishamba. Wakati leo matajiri duniani, sekta inayoongoza kuzalisha matajiri ni kilimo, teknolojia, real estate. Nendeni mkatafuta kilimo, kilimo. Ndio maana mimi nimewaambia vijana wenzangu na naendelea kuwaambia, sitopuuza kilimo, lakini hatutokuwa na kilimo cha kishamba kama hiki cha Chama cha Mapinduzi hiki. Hapana. Tuna ekari milioni 29 zenye uwezo wa kulima, maji yapo, twendeni tukalime. Twendeni tukakifungamanishe kilimo na viwanda. Ndio duniani mchezo, formula ya kilimo iko hivyo. Kilimo kisichokuwa na viwanda hakiwezi kuwatoa kwenye umasikini watu wake. Tanga ukienda unaweza ukalia. Nilianza kampeni zangu Tanga, nilizindua Dar es Salaam, nikaenda Tanga. Tanga mashamba ya machungwa leo, yani mkulima kavuna kachoka, vibaka wamekula wameiba wamechoka, nyani wamekula bado yapo yanamwagika hivi, michungwa inadondoka hivi. Leo machungwa Tanga yanageuka kuwa mbolea kwenye mchungwa, hayana thamani yoyote. Ukiwauliza CCM nakwambia maana yake unajua ukiweka kiwanda hapa uzalishaji hautoshi. Kenya wanakuja kuchukua machungwa ya Tanga wanapeleka kwenye viwanda vyao. Tunashindwaje kuwa na viwanda vijana wa Tanzania kama hayatoshi? Kwa nini vijana wa Tanzania wasitoke wakaenda wakaleta machungwa nchi nyingine yakatosheleza viwanda vyetu? Kwa nini ya kwetu ndio yanakwenda kuwa malighafi kwenye viwanda vya nchi nyingine, vinatengeneza ajira kwenye nchi nyingine, vinaondoa masikini kwenye nchi nyingine, vinaongeza pato la taifa za nchi nyingine? Tuta kilimo. Na vijana wenzangu, ninawahakikishia kilimo kikifungamanishwa vizuri na viwanda, primary economy, nchi hii hatuwezi kufa njaa, hatuwezi.
Kama utafiti umeonyesha tuwekeze asilimia 10, ninawahakikishia Watanzania ndani ya miaka 5 nitawekeza kilimo kwa asilimia 10 na zaidi. Tulime. Tulime hapa, tuwe na viwanda hapa. Tuwe na viwanda hapa, tuwe na maduka makubwa hapa. Watu waache kuja kuchukua kitunguu, waje wachukue bidhaa za vitunguu. Kitoke shambani, kiende kiwandani, kitoke kiwandani, kiende duka la jumla. Watu waje kwenye maduka ya jumla. Tuone kama uchumi wetu, cycle of economy, haitokuwa kubwa na kuleta tija kwenye nchi yetu. Lakini leo kilimo tumekiacha tu. Ukienda Tabora, unakutana kule na tumbaku inafungashwa inapelekwa nje. Ukienda Bukoba unakutana kule na kahawa inafungwa inapelekwa nje. Ukija Karatu unakutana na kitunguu na mbaazi na dengu zinafungashwa zinakwenda nje. Mpaka lini? Huko nje yanayokwenda kufanyiwa nje tunashindwaje kuyafanya ndani? Nitawekeza kwenye kilimo. Vijana wenzangu, ninawahakikishia nitawekeza kwenye kilimo. Kipaumbele kitakwenda kuwa kilimo. Pesa zipo. Asiwaambie mtu nchi haina pesa. Pesa zipo. Mungu nchi hii ameijalia kila kitu. Mimi ninamshukuru Mungu nimeijua nchi hii nikiwa mdogo sana sana tu. Mimi nimekuja Karatu mara ya kwanza kama John Mrema 2005 nikiwa mwandishi wa habari wa Freeman Mbowe. Hapa nimekuja Karatu. Kuna liuwanja fulani lilikuwa kubwa lina vumbi balaa. Ulikuwa unaitwa uwanja nani ule? Uwanja wa Mbowe. Maana tulivyokuja 2005 nyomi iliyojaa pale ikapewa jina uwanja wa Mbowe. 2005 nimekuja hapa Karatu na nimezunguka nchi nzima hii na Freeman Mbowe nikiwa mwandishi wake wa habari. 2010 nimekuja tena Karatu hapa na nafikiri ulikuwa uwanja huu. Mnadani eh? Dr. Slaa alipokuja kurudisha fomu ya ubunge akachukua fomu ya urais. Nimekuja hapa. Na baada ya hapo nikazunguka na Dr. Slaa nchi nzima nikiwa msaidizi wake kwenye eneo la habari. Mimi ndiye nilikuwa naratibu timu yake ya habari 2010 kadogo hivi. 2015 Dr. alipoamua kubadili upepo kuondoka Chadema, akaangalia vijana wake, akaniita, akaniambia nakuachia chama. Nikamwambia Dr. sikuelewi. Akaniambia ushakuwa baba, na kuachia chama. Mimi ndio aliyeniachia kiti cha ukatibu mkuu Chadema. Dr. Slaa. Ninaposema ninamheshimu, ninamheshimu kweli kweli, sio kwa utani. Siwezi kufungua mdomo wangu nikamsema. Kama ambavyo siwezi kumsema Maalim Seif, siwezi kumsema Freeman Mbowe. Watu watatu hawa ninawaheshimu kwenye maisha yangu kisiasa. Sio kwamba hawana madhaifu, ni binadamu. Sina uthubutu wa kusema udhaifu wao. 2015 nikaja Karatu nikiwa katibu mkuu wa Chadema kuomba kura za madiwani na mbunge hapa. 2020 nimezunguka tena nchi nzima hii nikigombea nafasi ya makamu wa rais. Nchi naijua. Kabla ya hapo nimekaa chumba cha habari kwa zaidi ya miaka 10 nikiwa mwandishi wa habari. Nimezunguka mijini, nimezunguka vijijini, ninaijua. Nikiisema Mang'ola siisemi kwa sababu ya historia. Ninajua toka hapa pita Mang'ola, toka Mang'ola nenda mpaka Meatu. Naijua. Inawezekana vijana wenzangu. Kilimo kikawa kweli uti wa mgongo wa nchi hii. Zaidi ya Watanzania milioni 40 leo wanategemea kilimo, lakini ekari inayolimwa ni ekari 940,000 kati ya ekari 29 milioni. Bajeti ya serikali ni asilimia 4. Yaani watu milioni 40 wanategemea kilimo kwenye nchi hii, lakini serikali inawekeza asilimia 4. Tanzania peke yake utakuta hivyo vitu. Halafu tunalia umasikini, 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 umasikini. Na wakija hapa Wanatueleza takwimu za ukuaji wa uchumi, maana kuna tofauti ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya uchumi. Uchumi umekuwa 5%, uchumi umekuwa 6%, uchumi umekuwa sijui uchumi wa kati, daraja la chini, kati, juu, ubabaishaji, ubabaishaji tu, maneno mengi. Zungumzeni maendeleo ya kiuchumi. Uwezo wa watu leo kununua mahitaji yao ukoje? Purchasing power ya Mtanzania ikoje leo? Ikoje? Dependency ratio leo, uwiano wa Mtanzania mmoja kutegemewa na Watanzania wenzake ukoje leo? Hawasemi, maana unatisha. Nawaambia tutawekeza kwenye kilimo. Hakuna malighafi ya kilimo itakayoondoka Tanzania bila kuongezewa thamani, na tafsiri yake lazima tuwe na viwanda, lazima tuwe na viwanda. Inawezekana, inawezekana tutengeneze ajira. Leo kaa tu, mchukue tu mtu kama Bakhresa, wewe mwite tu, mwambie nitengenezee ajira 30,000, 100,000, 200,000 ndani ya miaka 5, nahitaji ajira milioni 5 za vijana wangu. Atakutengenezea business plan nchi hii. Mpe hela, mwambie chukua PPP, tufanye hapa partnership hapa. Nenda kalime kitunguu bonde lote lile, niambie utazalisha ajira ya kiwango gani na utafungua viwanda vingapi vya vitunguu. Waite. Leo mnakaa mnajifungia tu, yena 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 yena, mijitu yuko tangu mama yangu hajachumbiwa, iko serikalini, mama kachumbiwa, iko serikalini, mama anaolewa, iko serikalini, nazaliwa, iko serikalini, namaliza la saba, iko serikalini, kidato cha nne, iko serikalini, kidato cha sita, iko serikalini, digrii ya kwanza wako serikalini, digrii ya pili wako serikalini, nagombea makamu wa rais wako serikalini. Hey, mpaka nagombea urais jamaa wako serikalini tu. Unategemea mawazo yao yaje yabadili maisha ya kizazi cha sasa. Tutasubiri sana malaika wa Bwana ashuke. Yaani hao ndo watu ambao tunategemea mawazo yao yaje yaongoze kizazi cha sasa. Tutasubiri sana malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu ashuke. Hawawezi, hawana huo muda, hawana huo uwezo. Miaka yote yeye mtu kazi yake dereva, kamfungulia gari, kakaa kwenye kiti, kasoma gazeti, kafika ofisini kaletewa faili, huyo anajua shida zetu. Haijui Mang'ola, hajui bonde la Magugu, hajui bonde la Mbulu, hayajui. Anayajuaje? Leo tuna mawaziri wanasoma hotuba bungeni, wanachokisoma hawakijui, ni kwa sababu wameandikiwa. Na waombeni sana, mniamini. Utalii huu, Mungu ametupa neema hii ya Ngorongoro, Tarangire, Manyara, Serengeti, Mlima Kilimanjaro, Olduvai Gorge huko, sijui ukienda huko ile Oldonyo Lengai. Mara ya kwanza nilivyokwenda kule nikajua oh, ingekuwa sikwenda na watu na mimi nilijua wananiteka. Maana unakwenda mlima unauona ule pale, baada ya masaa 2 unakuta uko pembeni yako. Baada ya saa 1 tena unakuta ule pale. Jamani, huu mlima vipi? Yaani unabadilika tu. Masaa 4 wewe unauona huo mlima, uko kushoto, uko mbele, uko kulia, uko nyuma, uko kushoto. Lakini vijana wa nchi hii wakitaka kuanzisha kampuni ya utalii, mzungu anamuona yule pale, anamuona kwenye email, anamuona kwenye website, anamuona kwenye Twitter, hawezi kumleta Tanzania kwa sababu ili uanzishe kampuni Tanzania leo, kijana wa Kitanzania unatakiwa uwe na gari angalau moja, na hiyo gari ni haya Land Cruiser haya, moja sio chini ya milioni 200. Kwa tunawaona wazungu, tunawaona Waarabu, tunawaona Wahindi, tunaona Afrika wenzetu, hatuwezi kuchukua fursa hizo kwa sababu ya umasikini, masharti yaliyowekwa ya mimi kuweza kumhudumia mzungu moja kwa moja. Nimewaambia Arusha jana na leo narudia Karatu. Narudia, na hilo ninamaanisha. Hilo ninamaanisha tutafumua sera na sheria zote za utalii na sekta biashara nchi hii.
Wezesha fursa hizo kwenda kwa vijana wa Kitanzania. Tutaondoa kipengele cha kuwa lazima uwe na gari la milioni 200. Nani amesema siku hizi lazima nimiliki gari? Nipe leseni, nitamfikishaje Ngorongoro? Najua mimi kama nitamsafirisha kwa ungo na aone African Technology, dhambi iko wapi? Wewe unamlazimisha aende na gari, nani aje ajue teknolojia za Kiafrika? Ondoa hicho kipengele. Vijana wangapi leo tunaweza kumudu kuwa nayo magari? Hatimaye makampuni ya kitalii, matajiri wachache, vigogo wa CCM wanashirikiana na watu wa nje. Utalii nchi hii umekuwa unanufaisha vigogo tu. Sisi kazi yetu ni kubeba mabegi tu ya wazungu na kubeba majiko ya gesi kwenda kuwapikia mlimani na mbugani. Ndicho tunachonufaika nacho. Tutaondoa. Na nimewaambia vijana wenzangu, na bahati nzuri mimi sijawahi kufanya kazi serikalini, sijawahi. Miaka yangu yote niko kwenye sekta binafsi na baadaye siasa. Basi sijawahi kufanya kazi serikalini. Kwamba sijui nimekuwa mkuu wa wilaya, a. Sijui mkuu wa mkoa, a. Sijui afisa mtendaji, hapana. Sijui afisa maduhuli daraja la kwanza, a. Sijawahi. Sijawahi. Na hayo nawazungumza nimeyaishi kwenye sekta binafsi. Leo nakutana na kampuni ya serikali, wote mmesoma chuoni, wote mmekaa chuoni pale. Huyu anakwenda kwenye shirika la serikali la simu, wewe unakwenda kwenye kampuni ya Vodacom, Tigo. Vodacom haipati hasara, Tigo haipati hasara, lakini TTCL hasara. Mmesoma wote chuo hicho hicho. Vijana wale wale wa Kitanzania tulioishi kwa mbaazi za Karatu, akienda serikalini tu basi hasara, akienda sekta binafsi faida. Haiwezekani. Nimewaambia vijana wenzangu, nitalinda mawazo ya kibiashara ya kila kijana wa nchi hii. Hakuna wazo la kibiashara litakalokufa chini ya miaka 5 ya uongozi wangu. Hakuna. Kwa nini life? Leo tuko kwenye nchi ya kijamaa tu. Ukitaka kukopa uweke hati ya nyumba, ukitaka kukopa uweke hati ya ardhi, ushamba. Leo dunia inakopesha mawazo ya kibiashara. Tengeneza hapo business plan, niambie miaka 5 ukuaji wangu ni huu, faida yangu ni hii, nitakacholipa ni hiki. Mpe mtu pesa akafanye biashara. Mwambie vijana leo tukapeleke nyumba, nyumba zenyewe ziko wapi? Baba wenyewe wanatuachia umaskini siku hizi. Na wenyewe wakizubana sisi tunawaachia wajukuu zao umaskini. Nitalinda mawazo ya kibiashara kwenye nchi hii, nitayalinda. Takwimu nchi hizi zinaonyesha kati ya vijana 10 wanaoanzisha mawazo ya kibiashara ni biashara moja tu inastawi, 9 zinakufa. 9 zinakufa. Wanaofungua saluni, wanaouza mboga mboga, wanauza chipsi mayai, mama ntilie, vijiwe vya kahawa, sijui vijiwe vya juice. 10, 9 zinakufa, moja tu ndo inaendelea. Unajiuliza hawa watu wana lengo gani? Nitalinda mawazo ya kibiashara ya vijana wenzangu. Hakuna wazo litakalokufa, labda ufe wewe, sio wazo lako la biashara. Tutalinda, tutaandaa mfuko maalum wenye fedha za kutosha kuendeleza, kukuza na kulinda mawazo ya kibiashara vijana wa nchi hii. Ndivyo mataifa wenzetu yanavyowajenga vijana wa nchi zao. Sio sisi ujamaa na kujitegemea. Hapana. Kwa nitawekeza kwenye kilimo ndugu zangu. Tuinue uchumi, tuinue pato la taifa, tuinue ajira, tuondokane na umaskini wa kipato. Inawezekana. Inawezekana. Ninawaambia. Jana ninahutubia Babati mjini hapa. Uwanja uko hapa, pale kuna kama magunia 200 ya alizeti. Unauliza nchi hii. Nchi hii tunaingiza mafuta, mahitaji yetu ya mafuta ni tani 600,000. Haya mafuta haya, wengine wanaleta mafuta ya kula, wengine mafuta ya kupikia. Haya, tani 600,000. Tani 600,000 ndio mahitaji ya Tanzania. Ndani tunazalisha tani 200,000. Alizeti zetu zinaoza, zinaharibika. Hatuzalishi mafuta, hatuna viwanda vya maana vya mafuta.
Karanga zetu zinaoza, zinaharibika, hatuna viwanda vya maana vya kuzalisha mafuta. Ndio ile niliyowaambia demand and supply. Mahitaji yapo, ardhi ipo, mazao yapo, lakini hakuna viwanda. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Si kidumu? Umasikini wetu, ndio maana nilianza kuambia sio wa Mwenyezi Mungu wala sio wa matakwa yetu wa Tanzania, ni wa kutengenezewa na Chama cha Mapinduzi. Tajiulize tu, alizeti zinaoza, tunakwenda kuagiza mafuta nje tani 400,000, lakini alizeti inaoza. Na hayo tunayoagiza hatujui bora wake, hayo tunayoagiza ni mafuta yanayotuletea matatizo. Tuna alizeti, tuna pamba, tuna karanga, tuna ufuta nchi hii, lakini tunaagiza mafuta tani 400,000 kutoka nje, ndani tunazalisha tani 200,000 na ushe. Ninaposema kilimo ninamaanisha, ndugu zangu, ninamaanisha na uzalishaji ukiongezeka nchi hii unadhibiti mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei duniani unasumbuliwa na vitu vikubwa viwili, mafuta na chakula. Chakula kikiadimika kidogo tu, bei zinapanda kwa 10% na sio chini ya ekari milioni 15 tulime. Na nikisema nawekeza kwenye kilimo, ninamaanisha ni pamoja na miundombinu ya huduma zote zinazotakiwa kwenye kilimo zitakuweko mashambani. Leo unatoka hapa unakwenda Mang'ola, hiyo gari mzee inaweza ikafunikwa robo ya hiyo gari kwa vumbi tu, shimo vumbi. Sera yangu nimesema ya miundombinu ya barabara, kipaumbele nitakitoa kwenye maeneo ya uzalishaji. Peleka barabara Mang'ola, unganisha na Lalago Simiyu, peleka Meatu, umeiunganisha na barabara ya Singida. Acha watu mazao yasafirishwe kwa njia wanazozitaka. Leo tuna